Tuko na mkongwe Edo Kumwembe. Kwanza hii jioni ya leo ya Betway umeionaje?
Ya, imekuwa nzuri na imekidhi matarajio. Ya, nimependa it's anniversary. Na enjoy kwa sababu nilikuwa nao tangu day one na mpaka sasa hivi tunatimiza mwaka mmoja ambao kwangu mimi naweza nikasema ni mafanikio makubwa.
Okay, naamini umeona mchezo wa leo wa Simba, au umesikia taarifa kwamba Simba kafungwa kule Misri. Labda unaona mpaka sasa pre-season ambayo umeifanya Simba, wewe umeipimaje na kwa namna ambavyo amekuwa akitoa matokeo, kwa namna ambavyo amekuwa ukicheza mechi za kirafiki?
Kwanza Simba amefungwa na RS Ladud, na kwangu mimi niliwahi kwenda kuangalia mechi ya Simba, kuangalia mechi ya RS Ladud walicheza na Simba pale Alexandria. Wakati huo goalkeeper alikuwa Kaseja, ni list ambayo ni ya zamani sana, sijui kama generation mpya inaweza kukumbuka, lakini sio miaka mingi sana. Simba ilifungwa bao 5-1 katika ile mechi. Nilikuwepo uwanjani. Okwi Mgosi walicheza hiyo game, na of course kabla ya mechi kitu ambacho kilinifurahisha, kilinichekesha ni kwamba jamaa walimwagia mafuta ya taa uwanja mzima. Kulikuwa kuna dudu fulani wanarukaruka pale uwanjani, lakini yale mafuta ya taa kama vile alikuwa yanatudisturb sisi ambao hatujazoea. Of course ilikuwa ni kwa wachezaji wa pande zote mbili. Walifunga 5-1, lakini mimi naamini ni kwa sababu ya quality Simba ilipoteza 5-1. Kwa zile timu ambazo Simba amecheza nazo hii pre-season, naamini RS Al ndio timu ambayo ni bora zaidi, na Simba imefungwa bao 2. Na wakati mwingine pre-season usiangalie sana results, kwa sababu haikuwa mechi ya CAF Champions League, ilikuwa ni mechi ya kujipima. Na wakati mnajipima mnaweza mkafungwa hata timu ya daraja la tatu kama imeanza mazoezi kabla yenu, fitness yao iko juu, awareness iko juu, labda nyinyi imeanza tu. Kwa mfano Yanga sasa hivi kiukweli, kama ukicheza na timu ambayo ni imara, ambayo imeanza mazoezi mapema, wao wamekusanyika last week, tunajua sijui wana mazoezi one week, ila mashabiki kwa sababu ya mpira wa Kitanzania wanakuwa wanajaziba sana na results mara nyingi. Ila kwa Simba leo wamecheza na timu ambayo ni ngumu zaidi, na kwangu mimi wala sija count, na kocha nadhani ndio atajua zaidi. Hata walivyoshinda 6 majuzi hapa sija count, tutajua zaidi msimu utakavyokuwa umeanza. Hiyo ni process tu ya wao kujiandaa zaidi, isipokuwa nadhani labda wanaweza wakawa wamefungwa kwa sababu wamecheza na timu imara zaidi kuliko hizi mbili ambazo wamecheza nazo, na huwezi kujua labda Al Ahly watakuwa walianza mazoezi mapema kabla ya Simba, au labda wana quality fulani ambayo ni nzuri zaidi kuliko ya Simba.
Vitu vingi. Je, kwenye ile mechi wewe unaionaje kwa kuwashawishi kupelekea dabi ya tarehe 13 kwa maandalizi yao waliofanya?
Kwa maandalizi yao walofanya.
Unajua kuna kitu kimoja watu wanakosea kufikiria. Kwa mfano, watu wengi wangependa Yanga ianze mazoezi mapema kama ilivyokuwa Simba, lakini kumbukeni kwamba Yanga alicheza mechi yake ya mwisho Mwanza, wakati huo Simba ashamaliza msimu. Na kumbuka kwamba tofauti ya wao na sisi ni kwamba, labda tuwazungumze Uingereza, ni kwamba pambano la FA linaweza likawa linachezwa wakati ligi inaendelea, lakini kwa Yanga nikizungumzia Yanga, hii ilikuwa ni pambano la mwisho la msimu. Kwa hiyo natazamia kwamba Yanga na Coast, kama kweli unafuata programu ya ukweli, ni lazima zichelewe kuanza maandalizi au zichelewe kidogo kuwapa wachezaji likizo, kwa sababu zilichelewa kumaliza msimu. Lakini Yanga wenyewe of course, na mawasiliano na watu wa Yanga, labda Simba na timu nyingine, wakaniambia wana uhakika na programu yao, hata kama wao wamechelewa kidogo kuingia kambini, wana uhakika kwa programu ya labda mtu wa fitness, kocha, yani kuiandaa timu kwamba hadi itakapofikia pambano la Simba na Yanga watakuwa wako tayari. Kwa hiyo hilo nilikuwa nazungumzia kwa in terms ya kwamba hata leo Coastal Union isingepaswa kuanza mapema pre-season unless labda kama na wachezaji wengi wapya ambao walishapumzika tayari, lakini kwa wale wachezaji ambao wamecheza mechi ya mwisho ya msimu, nadhani mnakumbuka mechi ya mwisho ya msimu ilikuwa ni Coast na Yanga, labda kunaweza kukawa kuna delay ya hizo nani, lakini nikizungumzia pambano hilo nadhani timu ziendelee tu kujiandaa. Ni pambano ambalo halitoi picha halisi ya msimu. Mara nyingi ni pambano ambalo halitoi picha halisi ya msimu, kwa sababu hata Yanga walicheza wiki ya Mwananchi wakafungwa Dar es Salaam, afu walivyocheza na Simba wakashinda. Kwa hiyo halina taswira maalum.
Kwa upande wa Yanga kule ambapo wameweka kambi, lakini pia wachezaji ambao wamesajili Azizi, Lomalisa na wachezaji wengine, wewe unaona kabisa labda moto utawaka na watu wa Betway ambao wanabeti kupitia Betway watapata manufaa zaidi katika msimu unaokuja?
Ongezeko la wachezaji wao.
Ongezeko la wachezaji wapya, unajua miongoni mwa vitu ambavyo ni gambling vile vile, yaani vitu ambavyo hauna uhakika navyo kuelekea kuingia uwanjani, vitu ambavyo hauna uhakika navyo, kimoja wapo ni usajili. Wakati nataka niwape mfano mmoja. Wakati Makambo anakuja, watu wengi walikuwa wanajua ndio atakuja tena kuendeleza kile alichofanya.
Mayele walikuwa wamjui vizuri. Msimu huu umeisha, nani ameibuka shujaa? Ni Mayele. Watu wengi walikuwa wanajua Makambo ndio atawajaza, hata tena atakuwa anacheza na timu nzuri zaidi kuliko ile ambayo aliacha wakati anacheza. Kwa hiyo swala la usajili, mimi mara nyingi huwa naambia watu tukutane uwanjani. Unakuta Simba kuna mchezaji wamemsajili, haumjui jina zuri nini, akaja akawa mchezaji mzuri kuliko baadhi ya wachezaji ambao tunawazungumza sasa hivi. So it depends na mchezaji kuadapt system ya coach, mchezaji kuadapt hali ya hewa, vyakula na vitu vingi. Vitu viwili ambavyo sio lazima vikupe matokeo ni usajili na substitution. Labda mchezaji anapoingia kutoka kwenye benchi, anaweza akaingia akaja kuwa mbovu kuliko aliyetoka. Au usajili, mchezaji anaweza akasajiliwa lakini asifikie yale matazamio. Na hata nyinyi wenyewe mna mifano mingi sana ambayo inaendelea katika soka letu. Kwa hiyo sio necessary mimi kuzungumzia usajili, isipokuwa tukutane kuanzia tarehe 13 na kuendelea. Na vile vile usajili wakati mwingine watu hawajui wachezaji ambao wamesajiliwa wana viwango gani. Kwa sababu kwa mfano wachezaji wengi waliosajiliwa Simba na Yanga wametoka nje, hawajui kwenye level gani. Watu wamemzungumza sana AZIZ KI kwa sababu wamemuona. Yaani alikuja hapa akacheza hizo mechi mbili, alicheza mechi moja hapa ambayo watu walifuatilia sana, na alicheza mechi nyingine kule ugenini dhidi ya ASEC ambayo watu walifuatilia sana. Lakini kuna wachezaji wengine Okra hujawahi kumuona hata siku moja, utakuja kumuona Simba Day. Phil hukumzingatia alivyokuja hapa. Yanga kuna kina Lomaliso hujawahi kuwaona. Kwa hiyo yule msimu utakavyoanza nitakuwa kwenye washabiki wenyewe watakuwa kwenye position nzuri ya kuelezea ubora wa wachezaji. Lakini sasa hivi itakuwa tunafanya kazi ya kubashiri tu.
Edo, swali la mwisho ambalo mimi ningependa kufahamu ni Ulaya kidogo nakuuliza. Sasa hivi gumzo kubwa kwa soka barani Ulaya ni Cristiano Ronaldo atacheza wapi msimu ujao. Ana ishawishi sana Manchester imwachie aende akacheze vilabu ambavyo vinashiriki UEFA Champions League, na jana zimetoka taarifa kwamba imefikia hatua anashawishi aongeze mkataba lakini wamtoe kwa mkopo aende kwenye klabu inayocheza Champions League, afu baada ya msimu mmoja Manchester akifanikiwa kurejea Champions League arejee Manchester. Kwa mtazamo wako, kocha Ten Hag kuendelea kumshawishi kubaki hii au kuendelea kumng'ang'ania ni maamuzi sahihi?
Of course Ten Hag ataangalia takwimu za Ronaldo. The guy wants goals. Anataka timu yake hata akitengeneza vipi hiyo kuna mtu ambaye anafunga sana mabao. Lakini unaweza ukamuelewa Ronaldo kwa sababu mchezaji akiwa katika peak ya career yake hapendi kucheza katika timu ambayo inaanza project. Manchester inaanza project. Tena Ronaldo yeye hataki timu ambazo zinaanza project kama vile Manchester, sijui Arsenal, kama umemiss Champions League. Yeye ana rekodi za kushindana na baadhi ya watu. Anataka ashindane na Messi, anataka kushindana na wakina Raul Gonzalez, maguji wengi ambao tayari walishafanya mambo makubwa. Kwa hiyo anataka kuendelea pale alipo. Nia yake kubwa ni kwamba atolewe on loan ili Manchester kama msimu huu ikifuzu Champions League arudi pale kucheza tena msimu wa Champions League. Lakini kwa sasa hawezi kwenda Europa, ana vitu vingi vya kufanya kwa sababu ana rekodi nyingi za kuachieve katika Champions League. Nadhani ndio lengo la Ronaldo. Wakati Ten Hag lengo lake kubwa, anaona kabisa kwamba Ronaldo pamoja na kwamba anachoka at the age of 35, ana uwezo wa kufunga mabao kuliko vijana wenye miaka 20, labda ndio maana anamtaka. Kwa hiyo ndio mvutano uliopo, lakini nadhani at the end of the day Ronaldo anaweza akashinda kwa sababu ya heshima ambayo United watampa.
Kwa kawaida tumezoea mchezaji kuwa na umri wa kama aliokuwa nao Ronaldo, ni rahisi kwenda kucheza madaraja ya chini, ni rahisi kukubali kucheza UEFA, Europa. Kwa nini Ronaldo amekomaa sana Champions League wakati ameshashinda karibia kila kitu katika ngazi ya klabu amechukua?
Hiyo ni personal attitude ya Ronaldo. Ronaldo kwanza anajisikia, anajiamini na fitness yake katika umri wake, fitness yake iko juu, ingawa si kama alivyokuwa zamani, na ametuthibitishia hiyo katika msimu uliopita kwamba anaweza akafanya vitu vizuri zaidi katika kuscore. Amebadilisha aina yake ya game, the guy can score. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba bado niko kwenye level ya kucheza Champions League, sio ya madaraja la chini. Nakumbuka tunamzungumzia Ronaldo, hatuzungumzia wachezaji wengine ambao pamoja na kwamba walikuwa wazuri, lakini katika age ya 37 hawakuweza kufunga mabao 18 Rama katika Champions League. Katika ligi kuu ya England. Ronaldo ameweza.
Shukrani sana.
Asante.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.